Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukiwa na wageni wetu kutoka Marie Stopes Kenya ambao wanatueleza mengi tu kuhusiana na njia mbalimbali za kupanga uzazi, kuhusiana na maradhi ya STI na pia watatueleza kuhusiana na afya ya uzazi na jinsi gani ambao unaweza kushughulikia afya yako ili kuweza kujilinda katika siku zijazo. Fursa uko nao ya kuweza kuwauliza maswali iwapo utakuwa una lolote ungependa kupata jawabu. Nambari zetu zikiwa ni 0742961343. Naamini imewekwa hapo chini ya runinga yako 0742961343. Kabla tuende kwenye mapumziko, Fedha alikuwa unatueleza kuhusiana na sindano ambao ni mojawapo ya zile njia za muda mfupi za kupanga uzazi. Ukatueleza sindano ya kwanza, sasa tunataka tuifahamu sindano ya pili na tofauti yake ni ipi na yupi ambaye anastahili kuwekwa hii na wala sio nyingine.
Sasa hizi sindano mbili zote ziko na dawa aina moja. Tofauti yake tuseme ni ile kiwango ya dawa ambayo iko ndani yake. Kwa sababu kama hii Depo Provera iko na 150 milligrams na ile tunaita Sayana Press iko na 104 milligrams. Ikiwa tukisema hivyo ni kumaanisha hii kidogo inaweza kuwa zile effects unapata baada ya kuitumia ni mingi kidogo kuliko zile unaweza pata ukitumia Sayana Press. Na ni ile zote zinatumika kwa sasa kwa pamoja, lakini hii Depo inakuwa wind off. Tunaingia kwa hiyo yenye inaitwa Sayana Press kwa sababu iko na madhara kidogo kuliko hii ya sindano.
Sawa sawa. Njia nyingine ya muda mfupi ya kupanga uzazi.
Njia nyingine ya muda mfupi ni mpira ama condoms. Na tunasema ukitumia mpira lazima uitumie kikamilifu ama vile ambavyo inafaa. Kwanza lazima uangalie ile mpira ambao unatumia kama haiko expired, kwa sababu huwa ziko na expiry date. Pia lazima uangalie kama haijatoka hewa, kwa sababu inaweza kuwa imetoboka mahali. Kwa hivyo ikiwa imetoboka itakuwa haiko sawa kwako kutumia. Pia hii mpira huwa iko na huku ambapo imetengenezwa njia ambayo unafaa kukata. Si labda utumie meno ama kisu, kwa sababu unaweza umiza ile mpira ukiitumia. Kwa hivyo pia kuifungua ina sheria yake.
Yafaa kufunguliwa vipi?
Unatumia pande moja. Ukikata hivi utakata straight. Ukishaifungua, fungue.
Fungua. Unasema isifunguliwe na meno.
Isifunguliwe na meno ama utumie kisu, kuna njia ambayo unafaa kuifungua. Ukishafungua hivyo, na niseme kwa kwanza, hii ukitumia mpira lazima utumie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kumaanisha?
Kumaanisha ukianza lile tendo lako la ndoa, si uanze kisha katikati ndio utumie mpira, ama uanze na mpira kisha utoe mpira hapo katikati, kwa sababu utakuwa haujajikinga. Na ujue mpira inasaidia kukinga dhidi ya magonjwa ya zinaa na pia dhidi ya kupata mimba. Kwa hivyo inasaidia zaidi. Yes, so ukishaifungua hivyo unaitoa vizuri. Lazima uangalie ile njia ambayo inafaa kuwekwa nayo. Na kwa hii sasa unashika vizuri ndio unaweza kuivalisha.
Okay.
Na ukimaliza pia utoe vizuri na ufunge na tishu na udispose ile kuitupa, uitupe vizuri. Ndio pia tusipate mtaani watoto wanachezea.
Kweli.
Kwa usafi wa mazingira pia lazima hiyo tufuatilie. Yes.
Sawa sawa. Twende kwenye njia nyingine.
Njia zingine za kupanga uzazi ni njia za muda mrefu ambazo inalingana. Tuna njia za kuanzia miaka 3 kama hizi za hormones. Kuna hizi vipanzi ambazo tunaziweka implants, Tunaziweka kwa mkono na huwa ni plastiki ndogo tu. Inawekwa kwa mkono ambayo itumiki kwa upande wa ndani, na huwa ukiweka iko na dawa aina ya progesterone. Kwa hivyo ukiweka ile mabadiliko ambayo mwanamke atategemea ni kwa zile tu hedhi zake. Unaweza pata apati hedhi, pia anaweza kuwa akipata anaipata lakini kama tone. Kwa kiwango kidogo kuna wale ambao wanapata hedhi lakini inakuwa imekuja kwa muda mrefu kidogo.
Ingawa utapata kama hiyo, unaweza tupigia simu ama unarudi kwa kliniki, kuna dawa ambazo unaweza patiwa zikusaidie kuweza kuzuia hiyo kuendelea. Na kuna wale wengine ambao wakiitumia wanaweza pata hedhi zao kama kawaida. Inalingana na vile mwili yako itaweza kubalance hizi hormones. Niseme kwamba ukitumia hii ya implant huwa inasaidia kwa sababu saa ile utaacha kuitumia huwa unaweza pata mimba kwa karibu sana. Ukiitoa kama leo inachukua siku 7, zile ndawa zinakuwa zimeisha kwa mwili yako. Kwa hivyo haicheleweshi yule mwanamke kupata mimba. Pia faida nyingine yake, tuseme umeweka ya miaka 3 ama 5 na baada ya miaka 2 ama 3 umeamua unataka kupata mtoto. Unaweza itoa na uweze kupata mtoto. Hata baada ya mwaka moja utaitoa na uweze kuendelea na maisha yako. Na pia hizi madhara, tuseme upate period zako inakuja mara mingi na hauko usikii umeridhia na hiyo madhara ambayo unapata, pia unaweza itoa na zile madhara ziweze kuisha.
Okay. Kabla tuendelee, kuna mmoja ana swali hapa linaambatana na hizo tembe. Nafikiri tumjibu tukiendelea kuzungumza. Anasema nimetumia sindano, ni sindano samahani. Nimetumia sindano kwa miaka 2 na nikaacha kutumia Januari tarehe 15 na ni ya miezi 3. Mpaka sasa sijapata mimba na period zangu zinakuja vizuri tu. Tatizo linaweza kuwa liko wapi?
Sasa kama vile nilivyosema mwanzo, ukitumia sindano kuna wale watu ambao wanachelewa kidogo kupata mimba. Wengine wanachukua miezi 3, 6 hadi mwaka moja. Lakini kama period zake zimeanza kuja, anapata period kawaida, anafaa aende hospitali ambayo iko karibu na yeye pia aangaliwe. Tusije tukasema labda ni sindano inamchelewesha na ikue kunaweza kuwa na kitu nyingine ambayo inazuia. Kwa sababu kama period inaweza kuja, inakuja kila mwezi, itakuwa hormones zake tayari zisharudi kawaida. Ni muhimu aende angaliwe tujue kama kuna shida nyingine ambayo inaweza kuwa inamchelewesha. Lakini kwa kupata mimba tuseme kama unakaa na mzee wako kila wakati na labda unajaribu kupata mimba, ndio tuseme kuna shinda kwako kupata mimba, lazima ukuwe umejaribu kwa muda wa mwaka moja.
Mwaka.
Yes. Ukishajaribu mwaka moja na bado hujapata mimba, ndio tunaanza sasa kusema kuna shinda. But wow, sana sana ni mwaka moja.
Sio miezi 6.
Ukiwa umejaribu kwa mwaka moja, si daily, lazima pia uangalie kwa sababu kuna ile wakati ambao tunasema during the fertile periods.
Daily wewe wafanya,
Sasa ukiangalia zile periods zako, umeanza kuhesabu tarehe zako.
yani namaanisha, ninachomaanisha ni huyu ni mtu ambaye yuko na mwenzake kuanzia tarehe 1 mpaka 30. Ina maana kwamba zile siku ambazo anastahili kuwa ndio amerutubika anafanya kitendo lakini hapati. Kwa hivyo asubiri mpaka mwaka mmoja ndio ajue kuna tatizo.
Sana sana unaweza subiri mpaka mwaka moja ndio useme sasa kuna hiyo fertility issue.
Okay. Sawa sawa. Huyu mwingine anasema kuna swali hapa. Ngoja nilitafute alafu nitarudi kwako. Endelea na njia zetu nyingine za kupanga uzazi.
Njia zingine ni zile kitanzi ama coil ambao tunaweka kwa kizazi. Kwa hizi huwa zina aina mbili. Kuna zile ambazo ziko na hormones ambazo tunaita hormonal IUCD. Hii huwa ni ya plastiki na kuna ya miaka 3 na kuna miaka 5. Hii tunaiweka kwa kizazi, na umuhimu wa hii kushinda hizi zingine labda sindano ambayo ni ya progesterone only pia ama hii implant ni kwa sababu huwa kiwango ya dawa ambayo iko ndani yake ni kidogo, na pia ile dawa vile inaitoa inaingia kwa kuta za kizazi. In short, it's not systemic, inaingia kwa kuta za kizazi, si kama hizi zingine ambazo zinaingia kwa damu. Kwa hivyo madhara yake inakuwa ni kidogo sana. Pia inasaidia wale wanawake ambao labda hedhi zao ni nzito. Yes, so hii ndio hiyo ya iko na dawa ndani yake, na nimesema kuna ya miaka 3 na pia miaka 5. Njia nyingine ni ya hiyo kitanzi bando ambayo ni nanomono. Huwa ziko aina mbili, kuna ya miaka 5 bando iko na kopa ndani yake, na kuna hii ambayo ni ya miaka 10 hadi 12. Hii ukiweka, kwa sababu haina dawa ndani yake, iko na hizo copper ions. So ukiweka utakuwa unapata hedhi zako kila mwezi kama kawaida. Labda tu miezi ya kwanza 3 hadi 6 Utaweza pata kidogo hedhi imekuwa nzito, labda kwa ile muda ambao unapatanga hedhi zako ama kwa ile uzito wa ile hedhi. Kuna pia wale wengine ile uchungu ya kupata hedhi kama huo unapata, unaweza pata kidogo imekuwa nzito.
Okay.
Na pia ukitumia hii unaweza pata unahitaji kuangaliwa kwa mara mingi ndio tuhakikishe kuwa imekaa vizuri kwa kizazi chako.
Sawa sawa, nitakuja hapo na swali lako, manake kuna mwingine anasema kwa nini kuna watu ambao wamewekwa hizi coil na bado wanapata ujauzito, utatueleza. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba kuna simu, hebu tumsikilize Anastasia kutoka Machakos. Naarifiwa. Halo, habari yako? Tueleze pengine una swali gani kwa wataalamu wetu. Punguza sauti ya redio ya TV. Punguza sauti kidogo tuelewane. Kuna itilafu, nadhani akiwa tayari tutarudi. Hello.
Halo.
Naam.
Nauliza, nimetumia sindano for 13 years for now. Nilikuwa niendee this month tarehe 2, sikuendea na bado sijapata mwezi yangu.
Okay. Na hujaendea kwa sababu hutaki kutumia tena ama ulisahau na ukaamua ni hivyo?
Sitaki kuendea tena.
Okay, sawa sawa, utajibiwa swali lako.
Sawa.
Haya. Tukiwa bado kwake kwa kuhusiana na huyu, huwa anasema mimi nilidungwa depo na niliambiwa inaanza kufanya kazi mara moja na pia sioni hedhi, naweza kuwa na ujauzito ama? Tuwajibu maswali hayo kwa pamoja.
Haya, asante. Sasa kwanza tukianza na huyu mwenye alidungwa na akaambiwa imeanza kufanya kazi kwa hiyo wakati, kuna ile ukidungwa kati ya hizi siku za kwanza 7 za kupata hedhi zako, hiyo inakuwa inaanza kazi, kwa sababu hizi siku za kwanza 7 huwa mtu ako hauna ile uko safe tuseme. Kwa hivyo ikidungwa kati ya hizo siku inaanza kazi kwa hapo. Pia tukumbuke hii sindano ukiitumia inafanya usipate hedhi. Kwa hivyo kama anaendea sindano yake vile inafaa na alidungwa kwa hiyo wakati, akikuwa ako na shauku ama hiyo doubt, anaweza enda kwa kliniki aweze kuangaliwa. Lakini sana sana bora alidungwa kwa hiyo wakati huwa iko sawa.
Pengine daktari umjibu huyu waliotupigia simu kutoka Machakos,
Niseme kwamba kama vile mwenzangu amesema, jambo la kupata hedhi linatokana na vile nilikuwa nimedemonstrate hapo mbeleni, vile dawa inafanya kazi. Kama dawa ambayo inadungwa hiyo ya 3 months iko na progesterone ndani yake na ina block hiyo system ama hiyo process tunaita menstrual cycle, inaiblock kwa sababu ili sasa asipate signals kwa uterus ambazo zinafanya hiyo hedhi itengenezwe. Na vile amesema aliacha tarehe 2 mwezi huu, then hiyo ni muda mfupi sana kwa sababu hiyo dawa haiachagi kazi mara moja na ameitumia muda mrefu.
na ameitumia muda mrefu.
Na vile mwenzangu alisema ni kwamba wakati unaitumia kwa muda fulani unaweza pata shida kidogo ya kurudi, kwa sababu mwili ni kama ishazoea kiasi kuwa na hiyo dawa mwilini, so kitambo iamke itachukua muda, so lazima pia ipe muda, lakini asipopata hedhi kwa maybe in the next 3 months anaweza kuja ama anaweza tembelea vituo zetu za afya ili aweze kupewa ama aweze kupewa matibabu, kwa sababu ni reversal ama hiyo kurudi kawaida ni rahisi, si kitu inaweza mchukua muda mrefu kama mwili imeshindwa kurudi kwa wakati wake.
Sawa sawa, tuendelee na njia zetu nyingine za kupanga na unijibu lile swali, maanake kuna wakati pia wengine mtu anasema kuna mtoto ambaye mamake alikuwa ameweka coil lakini akazaliwa akiwa ameishika mkononi. Ushawahi kusikia hiyo? Ni kweli?
Nimesikia.
Na pengine sababu huwa ni nini?
Na tukiongea kuhusu coil, huwa ni kifaa ambacho tunaweka kwa kizazi. Na kama nilivyodokeza hapo awali ni kuwa ukiweka hii coil inategemea sana sana ile position ama vile imekaa kwa kizazi chako. Lazima iweze kukaa vizuri kwa kizazi kama vile ilivyoonyesha. Ndio maana ukija kwa kliniki zetu lazima tukuangalie, pia tupime kizazi chako, ndio tukiweka tukue tumeiweka vizuri na imekaa vile ambavyo inafaa.
Na tukishaiweka imekaa vizuri kwa kizazi chako kama hivi. Nimesema siku za miezi za kwanza unaweza pata period kidogo iko nzito ama inakuja siku mingi.
Hiyo ni wakati kama unatumia hii, lakini ile nyingine iko sawa.
Umeweka hii kopa, hii nyingine haina hiyo.
Okay.
Na pia unapata ile uchungu ya period inakuwa kidogo inaongezeka miezi ya kwanza kwa wengine.
Na kama ni mtu tayari mwenyewe ana period za uchungu ajue kwamba itakuwa mara mbili.
Inaweza ongezeka kidogo. Hii ni kwa sababu ile kizazi chake kinagundua kuwa kuna kifaa ambayo iko hapo, saa zingine ni ile inajaribu labda kuona ni kama inaitoa. Sasa kwa hii muda ndio ile muda ambao tunashauri ukuje kwa kuangaliwa, tuhakikishe ile coil imekaa vizuri kwa kizazi, ndio isipunguze ile effectiveness yake, kwa sababu kaindi iko 99% effective. Kwa hivyo ikiwa utakuja baada ya mwezi wa kwanza, baada ya miezi 3 na baada ya miezi 6, kisha baada ya hapo kila mwaka moja, kwa muda ambao utakuwa unatumia hii coil, ni muhimu uende uangaliwe kuhakikisha ile coil imekaa vizuri, kwa sababu hili inasababisha sana
Wanataka kuiona vizuri hiyo, kwa hivyo itulize kidogo.
sana hili inasababisha mtu akiwa na coil kupata mimba ni ile inaweza kuwa imesonga kidogo. Ikisonga inapunguza ile uwezo wako wa kufanya kazi. Hiyo ndio mostly inafanya watu wapate mimba.
Na kitu gani pengine huwa kinasababisha isonge?
Ni hizo vitu ambavyo nimeeleza. Pia kuna hao ambao kitambo watu walikuwa wanaelezewa kuwa ni muhimu mtu ajiangalie, aweze kusikia hii uzi ndiye aweze kujua kama ile kweli imekaa vizuri. Lakini sana sana huwa tunashauri watu wasijiangalie wenyewe. Waende kwa ile kliniki iko karibu na wao ndio waweze kuangaliwa hospitali kuhakikisha ile kweli iko sawa. Kwa sababu saa zingine utaenda kuiangalia usikie ile nyuzi ujaribu kutu.
Sasa huo uzi uko nje ama uko ndani?
Haya, tukiweka coil, unaona kama kwa hii tumeiweka kwa kizazi na hii ni ile mlango wa kizazi ama cervix. Tukishapima urefu wa hii kizazi chako kutoka hapa kwa hii tunaita fundus tu hapa kwa cervix, tunaweka coil. Tukishamaliza hii nyuzi huwa tunapunguza, na tukipunguza tunaiacha kama 2 centimeters ama 1. Tukiacha tunaiacha hapa kwa cervix. Kwa hivyo mtu hataweza, haiko hapa nje, juu hapa ndio nje, alafu hapa ni pale kwa mlango wa kizazi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Naarifiwa kuna mwingine yuko kwenye laini ya simu anataka kusema nasi. Halo?
No.
Tuambie waitwa nani, unapiga simu kutoka wapi na swali lako ni lipi?
Naitwa Jemima, napiga simu kutoka Nairobi Kayole.
Naam.
Yes, swali langu ni kuhusu hiyo njia, namna ya kupanga uzazi kupitia hiyo coil. Hiyo coil mnazungumzia kuhusu hiyo coil, mtu kwa mfano niliweka, lakini ikawa nikienda nimeenda check up of late, wakaniambia displaced. Sasa ni lazima ni displaced, imekuwa displaced leo, na sasa wanasema niende sana ndio waangalie iko wapi, ndio nikuje niitolewe.
Wakakwambia? Okay,
Sasa namna gani yaweza kuwa hivyo? Then katika hiyo hali wakisema niko displaced, niko na maumivu upande wa kushoto mguu kwa shoulder, maumivu ni iko sana. Then sasa unakuta kwamba ni ile niko na ni ile spot kila wakati spot.
Okay, umempata.
Mpata kia.
Okay, hebu rudia kidogo manake sauti yako haiko sawa. Umetuambia kwamba iko displaced, sio? Sasa wakakushauri ufanye nini?
Scan.
Wakanishauri ya kwamba niende nifanyiwe scan.
Na ushakwenda kufanyiwa hiyo scan?
Sitaweza kwa sababu nilikuwa katika njia ya kutafuta fedha ya kufanya kazi.
Oh, okay.
Sasa swali langu ni kwamba iwache tena namna hiyo, na pia katika hiyo hali niambia niko displaced, niko na maumivu upande wa mguu wa kushoto katika joint,
Sawa sawa.
na hiyo maumivu iko sana, alafu kuna kesi unakuta unapata kila baada ya muda kidogo unapata spot ya hivi wa.
Iko ripoti tena utakaa vipi?
Haya, sawa sawa. Subiri daktari atakujibu. Daktari, nadhani umjibu swali lake na upatie ushauri vile atakavyofanya.
Naam, so vile nimemuelewa ni kwamba alienda kwa hospitali na huenda daktari alimwambia kulingana na zile symptoms alipresent nazo, huenda hiyo coil imeshuka, kwa sababu sielewi daktari vile anaweza kuambia imeshuka kwa kumwangalia tu, lazima awe amepigwa picha. Lakini huenda hakupigwa picha, ni zile symptoms alikuwa nazo kwa hospitali.
Lakini anasema hajapiga.
Daktari akasema hii coil huenda imeshuka kulingana na vile umepresent. Lakini kwa sababu kuna symptoms nyingi zinaweza kuwa zinafanana, ni vizuri angefanywa scan na ili aweze kudhibitisha ni coil ambayo haijakaa vizuri ama imeteremka kama vile mwenzangu amesema. So kwa kawaida kama coil imeshuka kuna kuanga na ama huwa kuna kuwa na hizo symptoms, unaweza pata hedhi mingi, unaweza pata maumivu ya sehemu ya chini, na saa zingine hata hivyo wanasema unaweza pata hizo referred, tunasema zinaitwa referred pain, kusema unaumwa na mguu mmoja, watu wengine wanaumwa kwa kiuno, vitu kama hizo. So huenda hii zote zikaandamana na hiyo situation. Lakini kama hana pesa ya ile kitu ya rahisi sana kufanya, badala ya kufanya scan anaweza tolewa tu coil.
Itolewe.
Itolewe tu. Hizo symptoms zikiisha watajua kwamba ni basi alikuwa hiyo shida ilikuwa inasababishwa na hiyo coil kushuka. Kwa sababu kama hana pesa za kufanywa scan, then ni rahisi kutoa coil. Hiyo ni shauri.
Na asijaribu kutoa mwenyewe.
Of course atajaribu kutoa mwenyewe, ataenda kwa kituo cha afya aweze kutolewa. Na kutoka hapo of course pia atashauriwa atumie nini baadaye, because pia anaweza shika mimba kwa hiyo harakati ya kutoa, kwa sababu anaweza kusubiri, kumbe sasa amerudi hana shida, lakini sasa ako na mimba.
Akiwa katika hii hali akisubiri subiri.
So lazima aende wamshauri, ukitoa hii unaenda shika mimba immediately, kama mwenzangu venye amesema. Kwa hiyo huwa inaanza kufanya kazi kwa mara moja, na kia ukitolewa inaacha kufanya kazi kwa mara moja. So anaweza ngojea kuona kama symptoms zimeisha, but tena arudi na ameshashika mimba.
Mwingine ameuliza hii coil haina side effects?
Side effect ya coil huwa sana sana ni kwa zile periods, hizo miezi za kwanza, kuwa labda itaongezeka kidogo ama hizo cramps. Baada ya hapo huwa coil haina dawa ndani yake. Kwa hivyo hakuna side effects zingine mtu anategemea ukiwa unatumia coil.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tutarejea muda usiokuwa mrefu, lakini tutakaporejea tutampatia nafasi angalau tupate kauli pia ya Dr. Okech ambaye pia ameshaingia ndani ya studio, yuko hapa. Yeye pia ni daktari ambaye ni daktari wa magonjwa ya wanawake katika hospitali hizo za Marie Stopes Kenya. Samuel Kimani atapumzika kidogo, atoe nafasi kwa mwenzake, kisha tuendelee. Iwapo basi utakuwa una swali lolote ambalo ulikuwa sana unataka upate kushughulikiwa na gynecologist, tumekuletea hapa ndani ya studio. Muda usiokuwa mrefu ataungana nasi, kwa hivyo usende mbali, makinika ulipo.